Ng'ombe hazeeki maini, vile vile Simba hazeeki nguvu zake, nikimaanisha Olivier Giroud, jamaa ambaye alipokuwa Arsenal walimdharau na kumkejeli kumwambia hatoshi mboga, lakini kaenda zake AC Milan na hakika mambo yanakuwa mazuri. Haya, sawa sawa, nimerudi hewani hivi sasa. Maswali ni mawili mjomba, mambo kule hayaeleweki, yani yako sege mnege shagala bagla. Ni kule katika timu ya Manchester United, timu ambayo chini ya Sir Alex Ferguson walitamba kunyakua mataji ya klabu bingwa barani Ulaya, mataji ya ligi ya Uingereza, lakini sasa mambo ni kiza kitupu kimetanda. Je, shida ya hii timu ni gani? Wamerogwa, wamechanganyikiwa ama wana nuksi na gundu? Manake mahesabu yote yanayopiga hayaingiliani. Niko leo na mashabiki hapa Embakasi South na tunataka kuwasikiliza wao kauli zao. Pia niko na timu moja hapa. Unajua tunapokuja huku kwa mafans pia tuna promote hizi timu za mashinani. Boss wangu, mambo vipi, unaitwa nani?
Ah, fiti sana. Mi naitwa Jeff 001 wa Swafi Joiners, fan wa Creative Vans.
Okay.
Yes.
Haya, nataka kwanza tuzungumzie United alafu tuje timu yenu. Okay. Manchester United mjomba, wamerogwa kweli hao?
Ah, kameumana hiyo imerogwa hiyo. Kameumana hiyo haiwezi, haitoshi mboga.
Bruno Fernandes, Pogba, wengine wengi hapo wachezaji wazuri.
Wacha hata hao. Kuna Roro ule wa kurukaruka. Siku hizi mpaka wanacheza wakisema, watu wacheze kama tumesimama kwani si ni wanawake? Ah, hiyo imeisha.
Salala.
Haiwezi.
Haya, niambie na timu yenu, wewe ni fan wa hii timu, inaitwaje niambie?
Yes. FC Creative Vans, ni timu yetu sisi hapa Mukuru kwa Reuben, Embakasi South, timu kubwa, timu ambayo inapiga watu, timu W W W W nikisema inamaanisha win win win, ikienda mbaya ni draw. Yes.
Hamjui kufungwa.
Hatujui kufungwa.
Sasa hivi mnashiriki ligi gani?
Tuko kwenye regional. Hata jana tulipiga watu ine mtungi kule Makadara Hamza. Juzi tukapiga Nyati hapa ine mtungi. Hivyo hivyo ni win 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 win.
Haya, sawa, win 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 mpaka mwisho. Haya, na huyu bro hapa unaitwa nani bro?
Kwa majina naitwa Chirchir.
Mbona umeingiza baridi? Wewe ni wa Man United wewe?
Hapana, si hivyo, mi si mtu wa Manchester United. Mi ni mtu wa timu kubwa, timu ya baba, timu ya wazazi, timu Arsenal.
Team Arsenal.
Na
Raundi hii bwana mnafanya kazi kweli. Unaona Arteta anatosha mpaka mwisho.
kwa sasa kidogo hivi Arteta alianza na uoga, lakini kwa sasa amekita mizizi vizuri, anamaliza pale kama si nambari la pili, ikiumana sana nambari la tatu.
Wewe nambari la pili ama la tatu, kwa hivyo top 4 ni order.
Top 4 hiyo ni lazima kama ibada.
Haya, maana nasikia mmemeza mate sana kule Champions League, mnatazama tu jicho moja.
Imekuwa muda, usiseme hivyo kidogo sikuoni vizuri, lakini
Wala usijali. Haya, timu yenu hapa nataka kuniambia na wewe unashabikia timu gani hapa Embakasi South?
upande wa Embakasi South mimi ni katibu Secretary General wa Creative Ants, FC Creative Ants. So upande wetu wa FC Creative Ants, ingewezekana hata siku moja mtuletee friendly na Manchester United, kidogo ingeumana sare ya bao 2-2, lakini tukiwapiga tungeweza kuwapiga.
Manchester United ile ya Kibra ama Manchester United ile ya juu kule?
Ile ya juu pale wanacheza 11, pia sisi tunacheza 11, ingetoka pengine sare ya 2-2.
Bro, ukiondoka hapa jiangalie fresh, masaidio yaweza kukushinda. Mwingine aje, mwingine aje, mwingine aje. Mwingine aje pia tuzungumze nao. Haya bro, na wewe jina lako niambie, alafu ni fan wa timu gani kule Ulaya?
Kwa majina mimi ni Odongo, Mukuru kwa Reuben, youth leader. Kama kawaida Manchester damu. Hatujui shida iko wapi, lakini kwa sababu maybe kitu ilitu affect ni hii vita ya Ukraine na Russia.
Salala. Wewe vita imekuja juzi na nyinyi.
Unajua sisi kama wana Manchester, Red Devils, ilibidi tu tukubali Man City wakule, but si kwa kupenda, ni kwa sababu tumesimama na hatukubaliani na hiyo vita. So hiyo vita tukikumbuka ilikuwa inatu affect tukiwa kwa kiwanja.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, sasa tuingie na wewe soka la huku mashinani eh. Hebu niambie talent zipo?
Talent zipo. Shida ni venye zinakuwa displayed to other communities or to the world. Shida ni kuwa tuko na talent mashinani, but the way venye zinakuzwa ndiyo shida. Hatutaki kupatiwa airtime ya kuonyesha vipaji ambazo tuko nazo hapa kwa ground, kwa sababu kuna wachezaji wazuri sana wametoka Mukuru kwa Reuben na bado kuna wengi.
Na nikuulize, na sasa hivi mnashirikiana na nani kuhakikisha timu yenu inakuwa, unajua saa nyingine support hapa na pale mzuri?
Timu yetu ni fan base, so watu wanasaidia timu za community hapa ni mafans. Unapata tuko na till number Saa zile tuko na mchezo tunapitisha, unapata kuna pia mashabiki wale ambapo wanaona kuwa wachezaji ni wazuri, wanakuja wanawapatia morale na pia kuwa support financially, but bado tunahitaji more kushinda.
Haya, sawa. Na wewe kijana karibia, kijana karibia. Wewe unaitwa nani na niambie unachezea timu gani?
Okay, mi naitwa Carlos, mi ndo captain wa Creative Hands.
Okay, timu yenu inaitwa Creative Hands, eh? Mlianzisha mwaka gani?
Ilikuwa tuseme 208 hapo.
Na mpaka sasa mnaendelea vipi? Mumeshinda mataji mangapi?
Tumeshinda mataji matatu. Na ni mingi juu kaa tournament tumezibeba sana. Na ligi sasa ndo tunataka tupande saa kutoka Pro V tuingie Div 2.
Okay. Hebu niambie kule Ulaya na wewe una support timu gani?
Mimi ni wa Juventus.
Juventus.
Yeah.
Aha. Sawa, mnaona Ronaldo kuondoka Juventus mambo si mazuri?
Mambo ni mazuri sana. Kabisa.
Haya. Na okay, tupate mchezaji mwingine mmoja wawili ama hata wale viongozi nataka tuwapate hapa wazungumzie timu. Haya bro, habari yako? Niambie wewe kwanza, ni Liverpool nasikia?
Ah, noma. Kwa majina kwanza naitwa Wesley.
Ndio.
Mi ni fan kubwa wa timu kubwa, ingawaje tulipigwa jana.
Timu kubwa ni ipi?
Njoo kupigwa ni kawaida. Na hiyo ni hali ya football.
Okay. Haya, pia zungumzia timu yenu, harakati zenu, support mnaipata ya kutosha?
Kwa kweli team njo team, vile mwenzetu hapa wale amesema timu yetu tuna depend on fan base. Hao ndio wanatupatia ile chacho ambacho vile tu tunawafurahisha, wanatupatia kitu kidogo yenye tunaweza. So hiyo inatusaidia at least ku meet kucheza game zingine za home and away. Ndio home kuna security tunafaa kulipa, away kuna transport, such logistics.
Sawa. Nasikia kuna mmoja pia anawasupport support hapa na pale, anaitwa nani? Bado hamjapata?
Bado hatujapata yani. Na tunaomba sana kama tunaweza pata tutashukuru sana.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa. Na kwa sasa basi tumeuliza jamani kule wanasema siku zote hawajaze Manchester United, kila wakipata mifuko inatoboka, badala ya kwenda mbele wanarudi nyuma. Si mchezo mzuri ule na unawakera mashabiki na kuwakondesha. Sasa shida ya Manchester United ni wachezaji kukosa morali ya kujituma. Hata Guardiola akienda Man U shida itakuwa ni ile ile. Naitwa Mugai Kabras, natizama. Asante sana bwana Mugai. Murunga anasema anafuatilia kipindi Langat pia. Alafu Manchester United huyu ni nani, tumesoma ujumbe Mula K anasema anafuatilia Zilizala Viwanjani. Manchester United ndidhani itapata ushindi, lakini waliniaibisha kweli. Hebu turudi kwa 22155. Manu wako chini. Mimi ni Isaac kutoka Webuye. Amos mwana Chelsea, shida bado iko Man United. Mimi ni Kevin Osako fan wa Man United anasema, alafu na wanatuonea. Mimi naongea toka Moons maskani. Unamfurahisha mzee wetu wa mtaa mzee Boya. Mwambie mzee Boya kutoka kule Moons ya kwamba nyumba ya udongo haipigwi deki, na ikipigwa deki basi ni mmomonyoko mtupu. Naitwa Ahmed Bahajj na leo tumekuwa Embakasi South. Jamaa, hii ni
KTN News.
na kipindi ni
Zilizala Uwanjani.
Na mimi nasema daima tunakuangazia ni cheche, tunapiga mstari chini yake. Hapa ni nyinyi mashabiki wa wapi? Hapa ni wapi?
Embakasi South.
Haya, kwako studio.
KTN News. Get the whole story.